Hii ni Fad Media TV mtazamaji, lakini pia mimi ni Fina Jo. Karibu tena katika wakati mwingine tuzungumze vitu vingi pia, na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia comment, like na share pia. Wakumbushe pia yule watatu kwamba watazame kwa uzuri zaidi Fad Media TV. Mwingine tena mzuri, niko na mwamba mwingine ambaye anawakilisha kwa uzuri kabisa Mwanza Rock City, na utakwenda kumjua pia ni nani. Lakini kwa ufupi tu niko na Sajna ambaye pia atakuja kuambia vitu vingi vizuri kuhusiana na muziki wake na maisha yake na kila kitu ambacho inawezekana ulikuwa hukijui, sasa unakuja kusikiliza ama kutazama kwa uzuri na kuelewa kile ambacho kinamhusu kwa uzuri huyu bwana Sajna.
Uvumilivu umenshinda, kupenda bado nataka, kwa nini ninyanyaswe kisa mwanamume sina haki? Hiyo Sajna hapa, si unajua wamemisi vitu vingi, hapo ndo tumeshaanza kuwaletea hivyo.
Asante sana. Basi anaitwa Sajna ambaye ameanza kwa mbwembwe. Unajua kila kitu ni action, kaamua afanye kabisa ili mtambue kwamba ni yeye yule Sajna ambaye unajua kuna wakati fulani hivi tulikuwa hatupumui, Sajna kila sehemu, Sajna. Na sina maana kwamba mpaka sasa hivi tunaendelea kupumua, hatupumui. Ila utakuja kuelewa kwa nini tunaendelea kutokupumua mpaka sasa hivi.
Unajua wamemisi vitu vingi, ndio maana leo nataka tuwaelezee kwamba Sajna vipi na vile wanavyovihitaji vile vitu vikubwa kama zamani vile vipo vya kutosha. Kwa hiyo waendelee kuangalia sasa hii channel vizuri ili wapate vitu vingi kutoka kwa.
Okay, tuanze na majina yako kamili, unaitwa nani?
Anaitwa Faraji Twaha Ibrahim Kipara. Yeah.
Assalamu alaikum.
Salama.
Nilikuwa sijui katika vitu ambavyo nilikuwa sijui pia ni kuhusiana na dini yako. Kumbe ni Islamic.
Yeah, unajua watu wakiniangalia Zoi na hizi dread nini ni mtengenezo tu wa kisanii pia. Lakini mimi familia yangu ni dini sana. Ya, ukiniangalia kwa mbali mbali unaweza kujua mtu wa Zanzibar hivi sio kimwanza Mwanza. Kwa hiyo yani tumekulia yale mpaka tunataka kufanana sana wale ndugu zake mtume nini, unajua?
Mashaallah. Sawa, lakini vipi kuhusiana na elimu yako?
Elimu ni ile tu darasa la 7 mpaka form 4 na kuendelea kufanya game langu hili. Kwa hiyo siwezi kusema na elimu kubwa vile. Elimu yangu alionipa Mungu ni ya muziki tu, nashukuru.
Hivi ulimaliza kabisa form 4 ama uliishia njiani?
Nilimaliza kabisa, nimesoma na watu kibao wanajua nimemaliza. Ni mtu ambaye watu wanashangaa sana, kwani mpaka ulimaliza? Umeelewa? Kwa kipindi hicho ndio nilikuwa nasikia na skendo za Blue aliacha skuli, unajua. Lakini mimi nilijitahidi kwa sababu nikiangalia nilikotoka sio kuzuri sana, angalau tu hata nimalize huku nionekane na mimi pia nimesoma kuliko kuachia huku. Kuna wasanii wengine wadogo kwa wanakuja, watakuwa wanachukuliaje kwetu kwamba niliacha. Ngoja na mimi niache sasa nikafanyikisha, lakini lazima niwe mfano kwa wale wengine. Wamalize shule kwanza, na wale kama wanakuja wamalize shule waingie, kwamba umeshindwa kuendelea na elimu tena unaweza ukafanya mziki, lakini usiache elimu nyuma. Yeah.
Okay, kabila gani Sajna?
Kwa mara nyingine tena mimi Manyema. Yeah.
Manyema. Manyema ni kutoka wapi? Kigoma au ni wapi?
Kigoma. Kwa hiyo sema tunajua sisi hatutakagi watu wengi wajue, lakini mimi ni Manyema kabisa, ila nimezaliwa Mwanza. Mamangu ni Mnyambu, mtu wa Uganda, so kwa tunapiga kote kote.
Ndio umekaa kizazi eh? Sawa bwana, maisha yako kwa maana ya ratiba yako ya kila siku iko vipi?
Ratiba nikiamka kwanza asubuhi lazima nifanye mazoezi kidogo, niangalie koo langu limekaaje, niimbe kidogo kidogo, vipush up kidogo vya kutengeneza nipate pumzi nikiwa naimba hata show nini. After hapo nitaangalia mistari ambayo nishaandika, labda usiku nitaelekea studio pia kwenda kufanya kazi. Napenda sana kushinda studio ili niwe napata kila siku kitu kipya, maana nakutana na underground wanakuja na wanakuwa na uwezo wa kubadilika pia. Unajua hata underground wanaweza kumfundisha star pia, kwa sababu unaweza kuona dogo anaimba hivi unapata kitu. Sasa hizi wanaandika hivi, unajua ukishakuwa mtu mzima kidogo katika game, unajua mimi ni mtu mzima kwenye game kidogo, lakini sio kiumri. So unaweza ukaona vijana sasa hizi wanaandika nini. Yeah, na napenda kushinda studio, ndio ratiba zangu hizo sana.
Hebu tusaidie utofauti wa underground na upcoming. Maana umesema underground. Sasa wewe ni mtu aina gani?
Ni mpole. Sajna pia anapenda kusaidia watu. Alafu Sajna hapendi kufuatilia sana mambo ya watu. Yeah.
Huyu ndo Sajna.
Ndio Sajna.
Sure, isi siku nyingine nikakuita hapa nikakuuliza kwamba vipi mbona unafuatilia mambo yangu?
Sifuatilii, sina. Ukiona hata katika mziki huu Mwanza na Tanzania kwa ujumla, hujawahi kusikia Sajna na skendo yuko na dem, yuko na nini na nini.
Umeelewa? Yaani ndio maana nasema kuna mtu anatengeneza skendo, lakini Sajna hawezi kumkuta na hiyo kitu. Nadhani hata mimi mara ya kwanza kukutana na wewe unaona kabisa salamu ya kwanza nimekuona Hajat inatakiwa hivi na naishi kwa tabu na mazingira pia. Japo kwako ni mziki tu, watu wanaongea vitu vingi nini Lakini Sajna ni mtu wa watu sana, anaweza kukusaidia kama anaweza, anacho
Kama na uwezo, kiko ndani ya uwezo wako.
anakusaidia, lakini wanavyomzungumzia wengine tofauti. Ni Sajna wa nyumbani, anakuaga hivi, anafanya mambo ya nyumbani, kwenye mziki hivi. Kwa hiyo mziki usifanye kwamba kaonekana mtu yuko huku kwamba yuko kwenye tabia hizi, lakini Sajna ni mtu wa watu.
Sawa, tunatamani pia watu ambao wanatutazama hapa pamoja na mimi tunataka kujua pia ni ngoma gani ambayo ilikutoa kwa maana ya kutoka sasa kutambulika kimuziki, ni ngoma gani?
Ngoma ambayo imefanya vizuri sana na itaendelea kufanya vizuri mpaka hata nakufa mimi, hata wajukuu wangu, hata watoto wangu, umeelewa, watakuwa wanajisifia hiyo ngoma. Ni ngoma ya Iveta. Iveta imenisogeza sehemu kubwa sana. Iveta nashukuru pia, sitaki kuumizwa. Mganga ni nyimbo zangu mama, unajua sitaki kuumizwa. Iveta, Mganga, mama amenishinda. Ni ngoma ambao ikipigwa hata leo hapa nikiimba, lazima kuna mtu nitamkumbusha wapi, lazima kuna mtu atakumbuka alishaumizwa wapi, lazima kuna mtu hii ngoma ilikuwa inapigwa nilikuwa katika staili gani na sasa hivi niko vipi, umeelewa? Yaani ni nyimbo zangu pendwa. Kwa hiyo Iveta, Iveta kijijini ningoje mama, hapo wanakuwa wameelewa kabisa kwamba
Ningoje dia.
najua ninja kapita hivi tayari. Kwa hiyo ila sasa hivi tumewaletea vitu vingine. Kuna ngoma yangu mpya nishaachia hapa juzi kati inaitwa Uvumilivu, ambayo ipo katika channel yangu ya YouTube, Sajna Official pale unaweza ukabonyeza tu ukafanya mambo yote yanayotakiwa pale ndani ili kusupport huo muziki na
Akaunti yako kwanza inaitwaje? Hiyo ya YouTube.
Sajna Official. Kwa hiyo ukishapata ile ngoma, pia kuna zawadi hapa nadhani baada kwanza ya kunani ya kumpokea Bwana Yesu.
Siku ya Jumapili.
Sasa labda usiku wake au Jumanne, kwa sababu bado kuna maandalizi kidogo, nitaachia nyimbo hiyo pia, kwa sababu watu wamekaa wanaona kama nimekaa kimya, lakini nimeshaachia video ya nyimbo yangu Uvumilivu. So wategemee hiyo inayokuja tena, na jina watalipata tu jina suni.
Sawa, mpaka sasa hivi uko katika management, uko na management yoyote au hauko katika management yoyote?
Sina kwa sababu unajua management pia haiwezi kukufuata tu kwa sababu ya Sajna. Lazima uoneshe juhudi pia ili mtu aje. Ila kuna watu wapo ambao wanaweza Sajna hapo unatakiwa uende da ukafanya labda kazi na Moko hii hapa afu ilete huku, kuna mwingine atatoa video, kuna mwingine unajua msanii ana marafiki wengi sana. Tukitoa management anakuwa wanamsaidia saidia ni wengi sana. Kwa hiyo kuna washikaji zangu wananisaidia, management mimi sina. Ila kama kuna mtu anajitokeza atakubali mkataba wangu, wengi wanaokimbia mkataba.
Kuna nini huo mkataba?
Unajua kuna mambo, unajua sio tu una sign kwa sababu ya kutoka, misha kutoka wananijua East Africa nzima. Umeelewa? So ni muda wa kutengeneza maisha tena, sio wa kutengeneza ngoma. Ni sasa hivi Sajna anatakiwa atengeneze maisha. Tunaangaliwa. Unajua mimi hata leo nikikosea interview hapa nikaongea upumbavu, familia yangu itafuatilia, utaona da hiki kizazi gani tena. Hata wadogo zake kama kuna wadogo zangu wanaimba, wanaweza wakaambiwa sitaki, yani mtu unajua ile.
Unaona kama umezingua sana.
Kumbe kuna kitu unaweza ukamwachia na akapita. Kwa natakiwa tuwe mfano mzuri. Hatufanyi mziki tu, mziki maisha, umeelewa? Ila mtu akija anataka saini tu kwamba tule bata twende tukarekodi huko, lakini maisha ya msanii akawa hola. Soma mkataba, nataka hiki nataka hiki, tunaingia mezani Kiislamu tu.
Lakini umezungumzia kitu kikubwa sana, maisha ya wanamuziki walio wengi. Yaani unajua ni zile za video ndio tunaona mmeng'aa, mmependeza, mko na maisha fulani, yani yanakuwa yanaendana na wewe ulivyo. Lakini ukija nyuma ya pazia ni kwamba maisha yenu yanakuwa ni mabovu. Sometimes unakuta mtu hata pa kuishi hana. Zile za kishikaji na nini, mavazi yanadandia, inakuwaje yani mpaka mnafikia hiyo? Hampati chochote au ni mnarudi katika uhalisia maisha ambayo mmeyazoea au inakuwaje?
Hapana, mziki uko na pesa nyingi sana, na pesa nyingi, lakini sasa unakuta unajua kusimamia sio kitu cha kawaida pia. Na pia kuimba sio kawaida pia. Yaani naangalia mtu anaokusimamia pia anatumia nguvu nyingi. Zoe wengi wa bongo wanakosa kitu, kosa labda hata mavazi nini, kukaa sehemu, si ndio? Ni kwa sababu gani? Kila mtu anakuwa ana uchu wa kutaka kutoka. Kwa hiyo akiletewa mkataba Inakuwa ni kama ile enzi za Mwingereza na Mtanzania. Umeelewa tu, unaletewa tu mkataba. Yep. Yaani kwamba una hamu tu kwamba niende sehemu. Kwa hiyo pia hili inatakiwa ndiwe funzo kwa wanaokuja pia, hata ambao tayari washatengenezewa mazingira, nasikia niko nimesainiwa na mtu fulani. Mkataba unatakiwa ukutengeneze wewe msanii uwe na maisha yako mazuri pia, hata kama sio makubwa. Kesho hata bosi wako akipigiwa simu, namtaka Sajna. Nataka Sajna, una milioni 10, anafanana na milioni 10. Ila unakuta promoter tu amkutengeneza, wewe nani manager sasa? Wewe hebu njoo hapa, chukua pikipiki. Vipi? Utakula pale chakula cha 3000, anaongea pale, kuna watu wanakuona. Si ndio? Kwa hiyo ukiona mtu ameazima nguo amefanya nini, afu ana manager, anajitengeneza. Sasa kuta mtu kama huyo anaazima anafanya nini? Anajitengeneza, hana mtu. Huyo akipata bosi mzuri anakuaje? Sasa ukakutana naye ukakimbia. Kwa hiyo ile ni nzuri kujitengeneza. Ila na mabosi pia waangalie kwamba huu mkataba unamtengenezaje msanii wangu ili na mimi nionekane bosi. Kesho nimemfikisha hapa, hata nikimhitaji mtu mwingine anakuja. Unakuta kuna mtu amegoma kabisa kumsimamia msanii. Sio kwa ubaya, ila naona nimechoka sasa na familia. Umeelewa? Ni kama labda nitoe tu mfano kwa brother Adam Juma. Adam Juma sasa hizi video paka akupende wewe ndo anafanya. Umeelewa? Ni anajua, si ndio? Lakini ameamua kufanya mambo mengine tena. Kwa hiyo natakiwa meneja asitoke sehemu katika kumsimamia msanii. Ameongelewa vibaya, ameongelewa nini, umeelewa? Inatakiwa tu kwamba umechoka, kaa pembeni kusudi watu wakuige wewe, umeelewa? Isije kwamba utakosa, hiyo inakuwa mbaya pia. Kwa hiyo mkataba na wenyewe pia nalia sana, nalia sana, inabidi watu waangalie pia meneja, sio kwamba ulalamike tu, ukitaka kutoa toa. Yaani Mwanza wengi wanashindwa kutoa. Sasa unaweza tukakaa hapa ukaamua sasa na mimi nakushika kwa ile hela lako ya nyanya ukanitengeneza nikafika mahali. Kuna mtu nilikuwa nakutana naye ana hela sana, ila nikimwambia swala la muziki anaona kama vile zingu, afu kunitengeneza mimi nimeanza kufika pazuri, anataka kunishika, twende, achana na pale hamna hela, umeelewa?
Unazingua.
Lakini alishindwa kunitengeneza kipindi niko mchicha, sijakuwa mbuyu, umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo inabidi tu anza kumtengeneza mtu kwa shida hivyo, mnatukanwa na watu, mnahangaika hivi. Yani kama mimi nakumbuka bosi wangu pia alikuwa anapambana, hana kitu, lakini unaweza ukamwona ana kitu, ni bosi, lakini anaweza akajibana katika mshahara wake akatoa kipindi kutetemesha, si ndio? Hivi bana, hivi na hivi. Ndio maana unaona mimi na Kidbway hatunaga tatizo kabisa, kwa sababu najua kabisa alikuwa anatoa hela yake huku, na mimi baada ya kufanya kazi na yeye kuna biashara tukaingiliana pia pale, tukawa tumeshamaliza na mkataba wake fresh, tumelipana fresh Kiislam, tukapita huku. Kwa hiyo nitaendelea kumheshimu pia yule, ni manager ambaye anajitoa anafanya, lakini nje ya nani ya pazia ile mtu anaweza kaona labda umepigwa huko, umepigwa huko, lakini kuna pesa ya mtu lazima uirudishe tu, piga uwe.
Sawa bwana, umeongea kwa kirefu kweli kweli na watu wanaokutazama pia wameelewa kwa uzuri kile ambacho wamekizungumzia. Lakini kwenye kuhusiana na Tetemesha nitarudi baadaye. Sasa hivi kwanza nataka unijibu swali moja kwamba hivi inawezekana msanii, amini mwanamuziki akafanya peke yake bila kuwa na management na akafika mbali zaidi, au ni lazima awe na management?
Narudi pale kwenye jibu langu, nadhani kwamba hakuna bosi atakufuata tu kwamba eti unaimba. Lazima kwanza ukomae wewe, umeelewa? Yaani lazima unaweza tu hata usiombe nataka manager, lakini ukaujiwa ukaonekana unaimba vizuri, mtu akaushangaa tu bana, nimeona interview yako bana, uko wapi? Njoo sikia mimi na kiasi hiki chochote, tusisaini kwanza tufanye hivi, umeelewa? Kwanza ni juhudi yako ndo manager anakuja. Siwezi nikasema nataka sijui nipate bosi nini, hajaona kwamba sawa, namjua Sajna hana kipaji, anajua anafanya nini tena saizi
Yaani hauna nguvu ya ushawishi ndio maana hawezi kuja.
kuja. Lakini ukiwa unafanya ngoma kama hapo, unaona nimeachia ngoma msanii gani hiyo nani, uvumilivu, unapata simu nyingi bana, mdogo wangu, mtu anakuchukua unaenda bana, fanya hivi. Kama kuna show ilitokea hapo, mtu anakuchukua tunakupeleka dukani, kaona wimbo kwamba shukrani yangu ni hiyo, sina kusimamia, chagua unachotaka chochote. Matatizo madogo madogo hivyo, sio kwamba nakusimamia, tunafanya kidogo afu unavyonisimamia hata hujamaliza hata milioni, unakuja kusema msanii wangu bana. Yani baadaye hata nikija nikasema mimi yule sio bosi wangu, alikuwa anasaidia. Utaongea kwa watu kwa sababu nishatengeneza mazingira kama bosi wangu.
Yes.
Kwa hiyo kuna watu wanasaidia na kuna watu kweli wanasimamia.
Lakini rudi tena kwenye swali langu, unaweza kutoka bila kuwa na management ama?
Inawezekana ukiangalia mimi nilitoa wimbo wangu wa kwanza unaitwa Nadhifa, ambao nilikuwa nimemwimbia dada. Moyo wangu unateseka, wewe dada hujatokea, si unamjua dada Rukia, yuko Thakafa na Bukwa, na mapenzi tulio nayo wana ndugu hajapungua, na huyu mama ni mgonjwa sana, labda ukija tapona. Yo Sajna, hii ngoma yangu bwana, waga inaniumiza sana. Kwa sababu gani? Ni kweli hapo maza anaumwa nini, unajua miguu hawezi tembea, afu ngoma yenyewe napeleka redioni, kuna watu wakawa wanakunja, so unajua hataki kutoa support, yani inaniumiza.
Hawataki kutoa support.
Ni ngoma ambayo nilienda, nilikuwa nakaa kwa mshua wangu, nikabidi niende kwa mama, alafu sikio nalia kwamba ngoma yangu haipigwi, alafu sister mwenyewe simuoni. Pale pale nimekaa tu nikasikia kitu kinapigwa radio, nafikiri karudiwa kama mara tatu. Unajua mama yangu mwenyewe alicheka mpaka machozi yakamtoka. Kwa mama pia Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Namkumbuka sana na nitaendelea kumuombea pia. Kwa hiyo ngoma hiyo ndio ilinifanya nipate management pia, ambapo nilionyesha juhudi yangu katika nyimbo 10 zote ambazo zimepelekwa sehemu zikasikilizwe, ikapita hiyo. Kwa hiyo Mungu mkubwa, juhudi yako inaweza kupeleka sehemu ukafika sehemu unayotaka siku zote. Tusitegemee tu kwamba mimi naimba nataka manager. Fanya kitu kwanza wakione, watakusupport tu na watakuja, watasaini deal kubwa tu, maisha yataenda.
Sawa, umesema una ngoma mpya ambayo inaitwa Vumilia. Uvumilivu. Okay, sawa. Hiyo ngoma ina muda gani toka umeiachia?
Hapa kama ina miezi kama mitatu nadhani sasa hivi.
Natembea au ndo?
Inatembea inatembea ukifika, kwa sababu ni nyimbo ambayo ndo nakwambia ilinifanya mpaka kuna watu, wewe vipi mnyama, unajua zile vibes, unajua yani mtu anakutoa anakusehemu anakufanyia surprise moja ambayo hujai kutegemea, kwa sababu ya hiyo nyimbo anaona kabisa Sajna anafanya kitu kikubwa na kama anarudi hivi kwa nguvu sana. Kwa hiyo lazima unajua, ukianza kuona kuna watu kabisa wanakutafuta afu wamepata huo wimbo ambao umeuachia wewe, unakuwa unapata nguvu ya kwenda kutengeneza kitu kikubwa. Kwa hiyo wakitaka hiyo nyimbo yangu wanaingia channel YouTube yangu Sajna Official, watakuta pale pia kuna shows mle zimo katika ile channel yangu, wataangalia show ambayo nimefanya kubwa kubwa, vipi mnyama nilivyoua stejini, umeelewa? Kwa hiyo naomba tu waitembelee kitu na wanipe support chochote kile wanachoona nini, wanaweza wakanitafuta. Mimi nilipoteza Instagram yangu ya kuna tatizo lilitokea kidogo, so siko saizi kule, lakini wakihitaji saizi wanaweza wakaenda Facebook Sajna Saji, chochote kile waniambie, kama kuna uzuri pia waniambie, kama kuna ubaya pia waniambie, nirekebishe, kuna nini, umeelewa? Kwa hiyo nachokiomba tu wanitembelee kule, napatikana sana, lakini bado swala la Instagram yangu nalifanyia kazi. Tukija tukatengeza masuala yakakaa vizuri, tunavimba tena kule, inakuwa vizuri, tunaanza sasa, unaona Sajna yuko studio, anafanya nini hapa?
Sawa, sema jina la mnyama linakukaa vizuri. Mimi nitakuwa nakuita Sajna Mnyama, Saji Mnyama.
Anaweza nikatafutwa na ndugu yangu bwana mzee nani? Mzee.
Tulizungumza issue ya Tetemesha na nikatamani pia kuzungumza kuhusiana na hicho kitu watu wajue pia. Na nauliza hili swali kwa sababu ya kwa niaba ya watu wengine pia wengi sana ambao wamekuwa wakizungumza kwenye hizo social network, lakini pia kawaida hivi kwenye media mbalimbali wakiuliza. Wao wanadai kwamba toka ulipotoka Tetemesha kidogo kama umeiumba fulani. Ni kweli kwamba umeiumba ama watu wanakuelewa tofauti?
Hapana, unajua huu mziki ni kitu kikubwa sana. Ni kitu kikubwa sana. Wewe kuna mtu anaangalia nje, unaweza kuwa anacheza mpira pale, kwa sababu huyu angempigia yule angefunga goli, si ndio? Lakini sijayumba, Sajna yupo. Kuna unajua ukiona kuna nyimbo nimeiachia alafu hujaipata wewe, ujue sijakuimbia wewe. Ila iliyompata akaipenda nimemwimbia yeye. So jitahidi kumfuatilia mtu vizuri. Unajua saizi watu wanafuatilia fuatilia masuala ya utimu nini, lakini mfuatilie mtu ambaye ana utimu, alafu angalia anafanya nini, alafu ndio utoe comment. Tunaachia ngoma kama hivyo ninavyokuambia, tuliachia msanii gani, tumeachia uvumilivu. Kwa hiyo yale mambo yaliyopita sijui kuna nini kuna nini, hapana. Mimi mwenyewe nilianza bila Tetemesha na ndio Tetemesha ikanipata. Elewa? Kwa hiyo sio lazima Tetemesha wala sio lazima Sajna. Kwa hiyo mfuatilie Sajna anafanya nini na utagundua kwamba Sajna yupo kweli na anaimba ni zaidi ya ile mwanzo.
Waambie wanao nini Tetemesha.
Tetemesha ni bosi, ilifikia hatua kuna mkataba wangu mimi naye ukawa umekata, na pia ni biashara tu, mambo ya biashara sana, sipendagi nini kuyaweka mbele tena za watu. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa unaweza ukafanya kazi au kesho na kesho kutwa unaweza ukamkuta Sajna yuko Tetemesha, umeelewa? Au Tetemesha tena yuko kwa Sajna, umeelewa? Kwa hiyo siwezi kuzungumza kwa sababu Kidbway au Tetemesha ni baba yangu mimi kwenye huu muziki. Tukizungumzia tofauti na juhudi zangu. Umeelewa? Unaweza kuwa na juhudi mwenyewe lakini bila kushikwa mkono pia inakuwa ngumu. Kwa hiyo familia yangu ile sijatoka kwa ubaya, kwa sababu media kuna mambo mengi wanaongea, kila mtu anaweza mtu akaja akakuhoji tu wewe from nowhere, anataka ugombanishe na mtu, unakuta nayo na stress zako pia unaweza ukajibu kwa umeharibu interview, umeelewa? Lakini ile ni familia yangu na itaendelea kuwa familia yangu. So hata kuna mambo mengine yakinishinda nikikutanaga na brother, kuna hiki ananiambia ni hiki na hiki, fanya hiki. Kwa hiyo watu wanavyojua kwamba hatuelewani na Tetemesha, hapana, nitakuwa muongo kwamba mnaelewana nao sana na wananishauri vitu vingi. Sio lazima paka tena wafanye Sajna kafanya hivi au karekodi ngoma Tetemesha, hapana. Kwa hiyo tuko nao vizuri kabisa na tulitoka vizuri, ila tu baadhi ya mitandao waga zinatengeneza ya
Sawa. Sasa hivi unatamani kufanya kazi na nani ambaye anakufanya, yani anakuinspire ufanye naye kazi?
kama nini msanii au
Mwanamuziki, yes. Au unataka kufanya kazi gani tena nyingine?
unajua, nikishaandika nyimbo, nikiandika nyimbo nikaona kabisa huu wimbo huu unafaa nimuweke fulani, nimuweke fulani. Siwezi nikasema nataka nifanye na fulani alafu ule wimbo haumfai kukaa fulani, ila tu nitengeneze kwamba nataka fulani akae. Sasa eti utaharibu wimbo. Unajua kabisa huu wimbo utengenezwe, unauliza watu nikimweka kati ya huyu na huyu nani anaweza kunini, kula zinadondoka sehemu kwamba pale anaweza kufiti yule mtu. So siwezi kuahidi kwamba anaweza nataka kufanya na nani.
Hayupo ambaye unatamani kufanya naye kazi? Yaani hata kama hujaandika lakini tu kwamba kuna huyu brother au huyu hapa dada ambaye naona anafanya vizuri, naweza nikafanya naye.
Bado.
Yaani unatamani.
Yaani bado sijatamani, kwa sababu kutamani mpaka nitengeneze kitu ambacho kinaendana na yule mtu.
Mafanikio katika muziki mpaka leo ni yapi ambayo uko nayo?
Namshukuru Mungu tumepata watu wengi, tumepata kujua mambo kwenye muziki kuna nini, pia unatakiwa ufanye nini. Tumetengeneza vitu vikubwa sana katika East Africa, wamenijua, nimesafiri sana, nimetembelea studio kubwa, nimekutana na watu ambao nilikuwa sikutegemea kama siku moja nitakutana nao. Kwa hiyo pia ni mafanikio makubwa ambayo naweza nikapata hata mawazo kwamba sasa tuna twende hivi, fanye hiki, fanye hiki. Kwa hiyo kujuana na watu wakubwa pia ambao wameshasogea ni mafanikio makubwa sana.
Wifi tunaye pale, shemeji au inakuwaje?
Vipi? Vipi shemeji? Hapana, nitakuwa nawadanganya, nitakuwa nawadanganya, nitakuwa nawadanganya. Sina wifi wala shemeji. Bado unajua na ile kitu inahitajiki kwanza uangalie, sio kurupuka kesho kanikuta sasa nashindwa kuimba. Nashindwa kuimba wakati kuna watu wengine hawateseki na mapenzi, wanatakiwa waimbie nyimbo za mapenzi waburudike. Kuna wengine wanaumizwa kweli, lakini wanatakiwa watengeneze nyimbo uwape moyo. Sawa. Sasa ikija kanikuta mimi ambao natakiwa nipeleke dawa kwa watu, natakiwa nijipange kwanza. Unajua mwanamke mzuri sio sura tu. Sawa. Mwanamke mzuri Mwenyezi Mungu ndo anakuchagulia kwamba unaweza ukakaa naye. Unaweza ukakaa na mwanamke tu mbaya sura nini, lakini ana Mungu ndani. Unatakiwa upate mwanamke mwenye Mungu. Nadhani siku nikimpata huyo Kiislam tutashare tu afu hivyo.
Una imani kali sana kwamba unatakiwa kupata mwanamke mwenye Mungu. Unajua hii ni kauli ngumu sana, alafu ni nzito pia, ina maana kubwa sana kwamba si kila mwanamke anafaa kuwa mke. Yaani kuna wengine ni wanawake ni wanawake, lakini kuna mke na kuna mwanamke.
Ya mwanamke sio ile Mwenyezi Mungu. Unajua hatujakatazwa kuoa mwanamke mzuri.
Yes, ni moja ya sifa.
Ni dini yangu pia inaruhusu kuoa mwanamke mzuri. Lakini je, huyu mwanamke anayemuoa
Anaweza kuwa mama na mke bora.
ana umungu, yani Mungu kwamba kwa kitu chochote kile. Sawa bana, mume wangu anatoka leo studio saa 9. Hawezi kupiga simu, lazima ataniambia tu baby bado una rekodi? Bado una rekodi? Pole sana. Kwa hiyo leo unalala huko unakuja. Mume wangu, mke wangu leo unalala huko. Basi haina shida, nitakupigia simu asubuhi nikujulia. Huyo mwanamke sio mwanamke unakuta Wewe hakuna cha studio. Yaani sasa hapo umepita na unakojua, sio mwanamke huyo. Anatakiwa akupe moyo, ufanye kazi, rizike, umeelewa? Kwamba na familia inaniangalia pia, inajua niko studio nafanya jambo gani. Sio kila siku maneno, siwezi kuandika mistari mizuri. Kuna watu wanateseka na mapenzi kuliko hata mimi. Umeelewa? Kwa hiyo natakiwa nitengeneze zile nyimbo na watu watulie. Mtu anaweza akakaa tu saizi kama unaona kuna corona hii. Nyimbo zetu hizi nzuri nzuri ndio mtu anajiliwaza ndani. Umeelewa? Yaani ndio unajua wasanii tuko hivyo. Tutawaimbia nyimbo nzuri huko sijui kantini wapi, unakutana nao huo mzigo, unatulia, una relax, unasahau.
Sema ujumbe mkubwa sana kwa wanawake kwamba tuache zile vurugu vurugu, tengeneza akili ya mwanaume bwana. Kama anafanya shughuli zake basi ifike hatua anaweza kufanya kitu chake kikaenda vizuri, sio tena wewe uzidishe stress. Yaani maana ya kuwepo wewe maanake ni mshauri, au sio bwana? Wewe unatakiwa kuwa faraja, unatakiwa kumpa nguvu.
Wanakwambia mafanikio ya mtu mmoja kuna mtu mwingine yuko nyuma. Inamaanisha anaweza kuwa mwanamke au anaweza kuwa boss. Unaelewa? Kwa hiyo ni mwanamke unapomchukua ni boss. Kwamba mume wangu leo naona ile nani biashara yetu ya chips bwana imekuwa kuwa sasa. Unaonaje tukiongeza na mgahawa pembeni hapo watu wanapiga maziwa kabisa pale? Ndio mwanamke anatakiwa awe hivyo. Unaonaje mtoto hii shule naona kama haendi, sababu tujaribu kubadilisha kidogo mazingira pia.
Haendi sawa.
Umeelewa? Mwanamke ni boss. Ya, yani ukishapata mwanamke sasa yule mwenye umungu waga ni boss. Yep.
Asante kwa ujumbe tumeupokea. Changamoto gani ambazo umekutana nazo mpaka leo ama bado unaendelea kukutana nazo, kwa sababu bado maisha ya muziki unaendelea kuwa nayo? Zipi changamoto hasa ambazo unaweza ukasema da, ndio maana labda muziki wetu wa Mwanza hausogei, au ndio maana mimi pia sijasogea mbali, au ndio maana nikakwama, au ikawa vipi? Ni zipi changamoto
Changamoto haziishi, lakini changamoto ambayo inaniumizaga mimi ni kumzungumzia SAJNA wakati humjui. Hiyo ndio changamoto kubwa sana katika maisha ya kila binadamu. Usimzungumzie mtu kisa ulikaa naye sehemu tu kidogo, hujapata hata muda. Hiyo kwamba kumzungumzia mtu wakati humjui tu, ila ulisalimiana naye mkapiga story kidogo, afu kaongea unachokijua. Changamoto hiyo ndio inaniumiza sana katika maisha yangu.
hivi? Kuna wengi wanazungumziaga swala la, wengi wanazungumzia swala la wanamuziki kupenda sana totos. Yaani nyinyi bwana, nyinyi kwa wanawake mko vizuri sana. Hii ni kweli na kwako iko vipi?
Kwa mwanaume waga ni sunna pia. Kupenda wasichana ni sunna. Elewa, pia saizi kuna wanawake wanapenda wanaume. Kwa nini inaonekanaga tu mwanaume hajatulia, mwanamke katulia?
Kwa wanamuziki ni zaidi kwamba hata ukimwambia mtu bwana, da nimekutana na SAJNA bwana ananiambia nataka nahitaji kuishi na mimi, ise kimbia kabisa, kwa sababu hawa sio watu. Yaani
Huyo sio mwanamke. Huyo sio mwanamke sawa. Yaani mtu anapokuambia nataka tuishi, sasa wewe ndio unaweza kumbadilisha. Umeshasikia kwamba wasanii ni malaya ni nini, lakini sio wasanii wote. Ila sasa jaribu wewe, Mungu, nataka nimbadilishe huyo. Umeelewa? Unaweza kumbadilisha tu, maneno yanaongelewa tu mama, yanaongelewa kwamba yule hivi, hapana. Unaweza kumbadilisha mtu na mtu akakutana naye akasema, wanasemaga wasanii hawezi kuoa, mbona wakina Malo wametulia na ndoa zao, wakina AY. Inatakiwa wale wanawake wao wanafuatilia wasanii waliooa na waangalie wanaishi vipi. Unajua kuna watu wanavutana, wanaweza kukaa miezi 6 sawa, ndo ndoa imeshapita huko, lakini bado hawajaoana na hawajajuana. Yaani mimi naweza nikakuoa lakini wewe umenipendea kuimba. Kesho unaweza ukazingua nikafanya kitu kidogo kwanza, kwanza saizi uimbi. Mimi lazima nikupige tu chini nitafute mwingine nionekane malaya sasa. Umeelewa? Lakini mwanamke takiwa umpate mwanamke kwamba yeye akutengeneze. Anaposema eti wasanii wanachezea chezea, jamani, anatukosea sana. Wasanii ni watu wazuri, tunapeleka ujumbe, na hata hizo wanaowapata wanaume ambao sio wasanii, nyimbo zetu ndio zinawasaidia pia katika dedication pia. Jamani, watusamee jamani kabisa, ni watu wazuri. Tunaweza tukaoa tukatulia, umeelewa? Ila kumpata sasa, mbona nataka kumuoa, wasanii sio malaya tu, hilo nalolisema.
zungumza na mashabiki wako ambao wanakutazama hivi sasa kupitia Fad Media TV. Waambie chochote ambacho una feel kuambia, kama unahitaji management, lakini kama pia unahitaji chochote, kwa sababu hao ndio wanakupa nguvu zaidi.
Bana, nawapenda sana mashabiki zangu. Toka nimeanza mpaka sasa hizi nilipo hapa ni nguvu zenu nyie. Nyie ndio mna majaji wangu mimi kwamba SAJNA hapa hapa hapa. Kwa hiyo tutafutane tu kwa lolote lile, tuambiane bana hivi na hivi. Pia watoto wanaoanza anza kuimba pia wasikilize hii interview vizuri.
Au sio? Afu watajua kwamba kuna nini kinaweza kikawajenga pia. Wapende kusikiliza wasanii waliotangulia wakiwa wanafanya mahojiano, wanaweza wakapata jambo tu kuliko tofauti na msaada. Ila unaweza ukasikiza interview ikakujenga na ukafanya kitu kikubwa sana. Nawapenda sana. Bado nashughulikia swala langu la Instagram, likikamilika nitapatikana, lakini sasa hivi unaweza kunipata kama Sajna Saji wa Facebook tu. Facebook pale unaweza tukaongea yote kule nini. Tukamaliza. Kuna zawadi nitaachia ngoma hapa. Nimeitengeneza sehemu fulani hivi, itakuwa surprise. Kwa hiyo 2020 good.
Asante sana, mimi sina la ziada kwa siku ya leo. Umeweza kumsikiliza kwa uzuri zaidi Sajna, amezungumza vitu vingi zaidi ambavyo ulikuwa huvijui, lakini kubwa zaidi support yako ni muhimu sana kwao, kwa sababu tunataka kutengeneza pia kizazi ambacho kitakuwa kinaendelea kufanya vizuri siku hadi siku. Kwa hiyo asante sana, endelea kuwakumbusha watu wawili watatu pia. Endelea kuwakumbusha ndugu jamaa na marafiki waendelee kucheck Fad Media TV, lakini kusubscribe YouTube channel yetu bila kusahau kulike. Na mimi naitwa Fina Jo, tukutane wakati mwingine ambao utakuwa bora zaidi. Bye bye.